Ndiye unayetawala Tanzania ukiwatumia wewe, mfalme wa amani.
Yangu ni mtumishi wa Mungu Jovin Abel Msuya na ni mtumishi wa Radio Safina, na kama ilivyo kawaida ni kwamba tumekuwa na utaratibu wa kuomba kwa ajili ya taifa kama watumishi wa Mungu, kwa sababu tunajua kabisa kwamba tangu mwanzo kipindi cha Biblia ni kwamba jambo lolote ambalo sio zuri linapojitokeza kwenye eneo lolote ama kwenye taifa, basi Mungu alitegemea waombaji waombe ama watumishi wa Mungu waombe.
Baba, tunamleta hata waziri mkuu, e Bwana, pamoja na baraza lote la mawaziri mbele ya madhabahu yako. Yesu, tunaamini ni wewe pekee uliyewekwa madarakani, e Bwana, pamoja na manaibu wote wa mawaziri, e Bwana, hata makatibu wote katika wizara zote, mfalme wa amani. Baba, tunahitaji ile nguvu itokayo kwako, e Bwana, ikatende kazi ndani yao, e Bwana, ili wizara zote, e Kristo, zikapate kutenda kazi sawasawa na mapenzi yako, e Bwana.
Na ndio maana hata wakati mwingine alisema kwamba alizungumza akasema kwamba nikatafuta mtu kwenye boma ili aweze kusimama kwenye boma lililoharibika ili kulitegemeza boma. Lakini sisi tunapoomba kama Safina Radio hatusemi kwamba tunaomba kwa sababu labda kuna mabaya tumeyaona, lakini tunasema kwamba kuomba ni wajibu wetu kama watumishi wa Mungu, kwamba wakati wote tunatakiwa tuombe.
Tazama katika wizara wanazoziongoza, e Bwana, wameachilia rasilimali za aina mbalimbali, e Bwana, katika taifa la Tanzania, lakini e Bwana, pasipo maarifa yako Yesu hawawezi kufanya jambo, hawawezi kuzitawala maeneo yote, mfalme wa amani, hata wizara zote, e Kristo Yesu Bwana, wakuu wote, e Bwana, katika majeshi haya, liko jeshi la ardhini, e Bwana, liko jeshi la majini, mfalme wa amani, liko jeshi la anga, mfalme wa amani.
Na wakati mwingine neno la Mungu linatutaja watumishi wa Mungu kama walinzi, walinzi wa taifa, lakini walinzi pia wa maeneo. Yani maana yake mtumishi wa Mungu unapokaa kwenye eneo fulani, mkoa fulani, basi wewe ni mlinzi wa eneo hilo. Tunapoona kama nchi za jirani tunaona kwamba wamekumbwa na hali ya ukame, hali ya njaa, mifugo inakufa na watu hata wengine wanakufa kwa njaa. Hilo ukiona jirani yako hapa ana matatizo, wewe uweze ukakaa ukafurahi ukaona kwamba mimi niko salama, hata kama una chakula ama mambo yako yako mazuri.
Baba, hata wale wana usalama wa barabarani, e Bwana, nao tunawasogeza mbele zako, mfalme wa amani, tukiamini Mungu wewe ndiwe uwezaye kuwatumia, ndiye uwezaye kuwaongoza, ndiye uwezaye kuachilia maarifa ndani mwao, wakapate kusimama sawasawa na upendavyo, mfalme wa amani.
Ukiona kwamba tatizo limetokea kwa jirani yako, ujue kabisa kwamba lile tatizo linakuja kwako. Kwa hiyo maombi haya pia tunapoyaomba, tunalenga pia hata jirani zetu. Tunaomba maombolezo haya. Hapa tuko watu wengi na hata kuna watu wa mataifa ya jirani ambao wamekuja katika maombi haya.
Mungu, tunaamini wewe unatosha.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kila waliowakilisha mahali hapa, sisi tumepewa mzigo sio wa taifa tu, tumepewa mzigo wa dunia nzima.
Mungu, tunaamini wewe unaweza. Tunawaleta viongozi wote, e Bwana, ambao Mungu taja, hata wale ambao hatujatamka majina yao na vyeo vyako vyao Bwana, tunawasogeza mbele zako.
Maana tunaamini kabisa kwamba hata Mungu alipokuja kuokoa ulimwengu hakuja kwa ajili ya taifa la Tanzania, amekuja kwa ajili ya ulimwengu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili kubwa ambalo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana, na watu wengi wameipokea, ya kwamba watu wengi sana wana muamko kuja kukutana na Mungu wa Israeli. Na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tumeona uitikio wa watu wengi, wana shauku, wana kiu kubwa sana. Lakini pia tulikuwa na maombi ya siku 10 kwa ajili ya hii kongamano la maombolezo. Ninaamini baada ya hapa watu wengi sana watakuja kushuhudia kwa jinsi Mungu alivyofanya mambo makubwa katika uwanja huu wa magereza.
Hili ni kongamano la maombolezo makuu kwa ajili ya kushughulikia misingi iliyoharibika. Na misingi inaharibika namna gani? Ni kwamba kuna matendo yaliyofanyika zamani ambayo yalimtenga mwanadamu na Mungu aliye hai, aliyemuumba. Watu wakaabudu sanamu, wakaabudu vitu visivyofaa, ambavyo hivyo vinaweza kupelekea mambo mengi kuharibika katika dunia ama katika nchi. Kwa mfano, unaweza kuona kwamba hali ya mvua imekuwa haiendi kama inavyotakiwa, kumekuwa na ukame, kumekuwa na mauaji, mifugo labda inakufa kwa sababu ya kukosa chakula. Hayo yote ni kwa sababu ya misingi kuharibika. Pamoja na kwamba yako mabadiliko ya tabia nchi, lakini tunapokuja katika maisha ya kiroho, tunaamini kwamba misingi ikikaa vibaya pia inaweza kusababisha hali kama ya ukame ama kuharibu mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo tunaona kama katika uwanja huu tulioko, mara zote kwa kawaida ya Arusha uwanja unakuwa ni kijani, lakini sasa hivi tunaona jinsi vumbi lilivyo kubwa kwa sababu hakuna mvua, kuna ukame.
Kubwa zaidi, kongamano hili linalenga zaidi kuangalia hali ya hewa tulionayo katika taifa letu. Tunaona mvua mbalimbali zinakuwa hazinyeshi kwa wakati, na hii inasababishwa pengine na watu kutenda dhambi, na dhambi mara nyingi ndio ambayo inasababisha mwanadamu anakaa mbali na Mungu. Mungu yeye makusudi yake ni kutaka kila kitu kipatikane kwa majira yake, kwa sababu vitu vyote Mungu amevitengeneza kwa majira na nyakati zake. Sasa tunapoona mvua inachelewa au hainyeshi, maana tunajua kwamba kuna kitu ambacho kimeharibika, ambacho inatakiwa sisi kama kanisa au kama watu wa Mungu tujaribu kusimama na kurudisha katika hali ya kawaida ule mfumo wa Mungu ambao alikusudia juu ya wanadamu.